وأظلنا شهر السلام.
Taarifu al-anam biahami ahkami siyam, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga.
Alhamdulillahi rabbil alamin, nikianza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na salam zimwendee mtume wetu alipolazwa, nikimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Ndugu wapendwa wa Kiislamu mnaofuatilia kipindi chetu Taarifu al-Anam bi ahami ahkami siyam kinacholetwa kwenu na TV yenu pendwa Qudra Abdul Online TV, tukiwa kunako kumalizia kunako shurutu ujubi saumi, sharti zinazomwajibikia mtu mwenye kufunga. Huko tumebainisha sharti zinazomwajibikia mtu mwenye kufunga: lazima awe Muislamu, awe baleghe na awe mwenye akili, na kama ni mwanamke awe ametahirika au amesafika kutokana na hedhi na nifasi. Tukasema kuna watu ambao Uislamu umewapa udhuru, tukawazungumzia huko juu, na leo kwa utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutapitia kunako yule ambaye sheria inasema ya kwamba man yurakhasu lahum fil fitri wa yajibu alaihimul qada'u, ni nani yule ambaye sheria inasema ya kwamba imemwekea wepesi wa kuweza kula mchana wa Ramadhani na kuweza kulipa saumu alizokula ndani ya mwezi wa Ramadhani, kuzilipa baada ya Ramadhani. Sheria ikasema ya kwamba yubahu lfitru lilmaridhi alladhi yurja buruhu, sheria imeweka wepesi kwa mtu ambaye atakayepatwa na maradhi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikasema ya kwamba huyu mtu analazimika kula mchana wake. Mtu gani ambaye analazimika kula? Ni yule mtu ambaye anayeumwa kisha tukatarajia kwamba ugonjwa wake utaisha au utapona. Mtu huyu sheria ikamwambia ni juu lake yeye kuweza kula mchana wa Ramadhani kutokana na maradhi na kulipa baada ya Ramadhani atakuwa amepona, afya ipo salama salimini. Sheria ikaendelea kutueleza mtu wa pili ambaye amepewa ruhusa ya kuweza kula mchana wa Ramadhani ni msafiri, ni mtu ambaye yuko safarini. Hawa sheria ikasema yajibu alaihim alqadau, ni lazima kwao kuweza kulipa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mgonjwa ambaye anatarajiwa kupona, kadhalika na mtu ambaye yuko safarini. Kwa dalili imekuja wazi ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya kwamba waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, ikitokea mmoja wenu yuko safarini au yuko na ugonjwa anaumwa, basi mtu huyo atakula na kulipa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama tukitembelea kunako masala mazima ya mtu ambaye ni msafiri, hili ulama wamekubaliana wote ya kwamba safarini mtu anaruhusiwa kula na hakuna ambaye kapinga kwamba hilo likitokea kwa mtu kula kwamba atakuwa amefanya makosa. Safari hiyo ulama wakasema ya kwamba ianzie kunako kilometa 80 au 80 kilometre, au baadhi ya madhehebu zingine zikasema ya kwamba 84 kilometre au 84 kilometa. Na hii safari, je, ni safari gani ambayo mtu haruhusiwi kula? Je, safari ya boti, safari ya gari, safari ya ndege? Sheikh Ibn Baz akasema ya kwamba safari yoyote ile, ikiwa mtu atasafiri kwenye gari, atasafiri kwenye meli, atasafiri kwenye boti, atasafiri akiwa juu ya ngamia au punda, medama safari yake itachukua kilomita kuanzia 80 mpaka 84, Basi huyu mtu ni juu lake kula, na atakapokula hana matatizo ya kwamba amekula mchana wa Ramadhani, ni ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tukitizama miono ya wana wazuoni na kwa masahaba, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lao, kuhusu suala zima la mtu kula mchana wa Ramadhani au mtu kuweza kufunga mchana wa Ramadhani hali yake iko safarini. Je, akifunga huyu mtu kuna matatizo au akila mchana kuna matatizo? Dhahaba al-a'immatu al-arba'atu wa jamaahiru sahaba wattabi'ina ila anna as-sawma fi safari jaizun sahihun munaqidu, ya kwamba hawa wanasema haya, liko kundi la masahaba, matabiina pamoja na vigogo wa madhehebu wanne wote wamekubaliana ya kwamba mtu akifunga hali ya kuwa yuko safarini, saumu yake inasihi na wala haina matatizo ndani yake. Wa idha sama waqa'a siyamuhu wa ajzaahu, na akifunga anapata malipo katika saumu yake aliyoifunga. Na mtu ikiwa atakula ndani ya safari halaumiki kunako safari yake hiyo, kwa nini amekula. Haya ukiyatazama utayaona kunako kitabu Al-Mawsu'atul Fiqhiyya juzuu ya 28 ukurasa wa 73. Haya yamezungumzwa ndani yake. Na hasa watu wengi sana hujua kwamba Uislamu ni dini ambayo imekuja kuwakandamiza watu. Uislamu ni dini ambayo imekuja kuwafinya watu kunako hukumu zake. Lakini tunawaambia ya kwamba Uislamu ni dini nzuri, Uislamu ni dini laini kunako pale ambapo mtu inawezekana kazidiwa ndani ya Ramadhani. Uislamu unasema ya kwamba wakadhalika man ghalabahu aljuu au al'atshu fakhafa alhalak lazimahu alfitru wa in kana sahihan muqiman wa alayhi alqadaa. Huu pia ni mtu ambaye Uislamu umempa wepesi. Nani? Mtu ambaye kazidiwa na njaa mchana wa Ramadhani, jua likali, kiwi kimeikausha koromeo, hadi pale anatazamwa akiona kwamba huyu hana saa mbili, huyu anaweza akafa. Uislamu ukasema ni lazima kwake ale mchana, hata kama atakuwa ni mukimu, si msafiri, yuko nyumbani mwenyeji au si mgonjwa. Uislamu ukampa udhuru kwamba anaruhusiwa kula mchana huyo wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa kuchunga maslahi ya nafsi kuto kuondoka, na hapo ndipo baada ya Ramadhani atailipa siku ile ambayo aliyozidiwa. Mtu usijifanzi ya kwamba nimezidiwa na saumu ukaenda kula mchana wa Ramadhani ukatetea kunako hii hoja. Ni masala ambayo yanatazamwa nia yako kutokana na hayo. Utanificha mimi, utayafanya hayo, lakini Mwenyezi Mungu anaiona nafsi yako. Na hapa ndipo Allah akasema wama ja'ala alaikum fi ddini min haraj, hakuleta hayo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunako dini yake ili iwe ni uzito watu akimbie Uislamu, bali yuridu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachotaka kwetu iwe wepesi, ni kutuwekea wepesi, wala si kunako kutuwekea uzito kunako sheria zake. Tusimamie hapa kunako siku hii ya leo, na tutaendelea kunako vipindi vingine vifuatavyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وأظلنا شهر السلام.
Taarifu al-anam biahami ahkami siyam, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga.